Naam, kwenye safu ya biashara, wabunifu na wavumbuzi wanafaa kulipa kipaumbele swala la usajili wa kazi zao ili kuzilinda. Hii ni dhidi ya kuhitilafiwa na hatimiliki zao. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Factor Y, Daktari Kevit Desai, pia anawashauri wavumbuzi kushirikiana na wenzao ili kuhakikisha kwamba kuna ustawishaji na kuimarishwa kwa ujuzi wao.
Ijapokuwa sekta ya uvumbuzi inakuwa nchini Kenya kila mwaka, kazi nyingi za uvumbuzi huibwa kutokana na wavumbuzi kutosajili kazi zao. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Factor Y, Dr. Kevit Desai, anawahamasisha vijana kuhusu umuhimu wa kuilinda miradi yao ya kisanaa waliovumbua. Dr. Desai pia anawapa changamoto vijana kujiandaa kwa mabadiliko ya mahitaji katika soko la ajira ili wapate ujuzi katika teknolojia, akiongeza kuwa ajira nyingi zinahitaji ujuzi huo.
And I prioritize it as technology transfer, as adopting the fourth industrial revolution, as finding ways in which we're able to promote greater levels of commerce based on intellectual property, innovation and ideas.
Wakati huo huo, jinsi ya kukabiliana na taka za plastiki zilizokwisha tumika kumekuwa changamoto kwa wabuni sera na wanamazingira. Mstawishaji wa kibinafsi anatumia maelfu ya chupa za plastiki zilizotumika katika ujenzi wa nyumba kwa nia ya kuhifadhi mazingira na kuimarisha uendelevu.
We have a lot of trash scattered everywhere, and it's in the magnitudes. And I cannot insist enough that we will wipe out a whole generation if we do not take seriously matters concerning microplastic.